Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu Islam, hebu leo tuchukue mafunzo katika kisa kizuri hichi cha Dhulqarnain, ambapo maimamu waliulizwa, je, Dhulqarnain alikuwa ni mtume? Wakajibu wakasema hakuwa ni mtume, bali alikuwa ni mtu mcha Mungu, bali alikuwa ni mtu lahu taqwa, ni mtu mzito wala sio mtu mdogo. Dhulqarnain siku moja katika misafara yake na jeshi lake, alipofika njiani akampata mtu anaswali. Lakini alipompata yule mtu anaswali, walizungumza baadhi ya maneno. Baada ya kumaliza yale maneno, Dhulqarnain akamtaka yule mtu aondoke naye. Yule mtu akasema, sawa, kama unataka kuondoka na mimi, lakini indhamamta li arbaa khiswal, pindi ukiweza kunisaidia mambo manne, basi mimi nitakubali kuondoka na wewe. Dhulqarnain akamwambia, la shakka fiha au la shakka fiha, hakuna tatizo, niambie hayo mambo ni yapi kama ninao uwezo wa kukusaidia. Yule bwana akamwambia Dhulqarnain, naiman la yazulu wasihatan la saqama fiha wa shababan la harama fihi wa hayatan la mauta fiha. La ilaha illallah. Mambo manne, ni nani anayeweza haya? Bwana huyu akamwambia Dhulqarnain, ukitaka kuondoka na mimi basi unipe haya mambo manne, unisaidie, ukiweza basi utaondoka na mimi. Jambo la kwanza akamwambia, naiman la yazulu, unisaidie kwamba niwe na neema yangu, neema ambazo ninazo basi neema hizo zisiondoke, neema hizo niwe nazo milele daima. Ni nani ambaye anakuwa na neema milele daima? Ndiyo, utamiliki utajiri maisha yako yote, lakini neema hizo zote utaziacha. Utajiri huo wote utauacha. Neema za duniani ambazo amekupa Mungu zote utaziacha. Ulikuwa una umbo zuri, mashallah, mwanaume una kifua kizuri, watu wakikuona mashallah una mwili mzuri, mashallah ni binti mzuri, unang'ara, unajionyesha kwenye mitandao ya kijamii kwamba hakuna mzuri zaidi yako. Ni neema za Mungu hizo. Lakini ukiondoka pale kaburini, unaenda unaoza, unapokutika unabaki mchanga. La ilaha illallah. Naiman la yazulu, neema ambayo haiondoki. Tabana, hata ukiwa na utajiri, wakati wowote, muda wowote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuuchukua utajiri atauchukua. Wakati wowote, muda wowote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuchukua neema yako wa kuongea atauchukua. Wakati wowote, muda wowote, Mwenyezi Mungu akitaka kuchukua neema yako ya kuona atachukua. Utalala, unaamka asubuhi unajikuta uoni. Ni wangapi imewatokea neema? Unatembea unagongwa na gari unakuwa kiwete, neema ya kutembea. Unavunjika mkono unabaki hauna mkono, neema ya mikono. Kwa hivyo naiman la yazulu, neema ambayo haiondoki. Jambo la pili akamwambia wasihatan la sakama fiha, na niwe mtu ambaye siumwi milele daima, siumwi, yani niwe mzima milele daima, siumwi. Kama unaweza utaondoka na mimi ukinisaidia jambo hili. Lakini si hivyo tu, jambo la tatu akamwambia washababan la harama fihi, na nipate ujana ambao hakuna kuzeeka, yani sizeeki milele daima. Jamani, hilo jambo lipo katika hii dunia. Yani kuna mtu ambaye anakuwa kijana we milele daima, kijana tu. Sasa hivi miaka 40, 70 huko 60 60, tayari ngozi inapukutika, ujana wako unaondoka, nguvu zinaanza kuisha. La ilaha illallah. Sasa akamwambiaje? Akamwambia washababan la harama fihi, na ujana usiokuwa na uzee. Jambo la mwisho ambalo na la nne hili, akamwambia wa hayatan la mauta fiha. La ilaha illallah. Watukufu wa Islam, nipate kuishi hapa duniani Nisiondoke na nisifariki, nisiwe na kitu ambacho kinaitwa mauti. Haya mambo unisaidie. Dhulqarnain akamwambiaje? Faqala lahu Dhulqarnain, akamwambia Dhulqarnain, wa ayi makhluqin yaqdiru ala hadhihi alkhisal, ni nani huyo ambaye anaweza kuyatekeleza haya mambo manne? Ni nani ambaye anaweza kukusaidia haya mambo manne? Hata uwe tajiri kiasi gani, hauwezi ukamsaidia mtu yoyote jambo hili. Utamiliki kila kitu katika hii dunia, mauti yakikujia yatakujia tu sehemu yoyote ile. Tena mauti yanakujia upo katika gari lako kubwa hama, upo katika mjengo wako mkubwa, huku familia yako imekuzunguruka, mali zako zimekuzunguruka, migorofa, mali, midola. Unaondoka, unaiaga dunia, unamwacha mke wako mzuri. Tena mke wako mzuri huyo anaenda kuolewa na rafiki yako kipenzi. Anaenda kuolewa mkeo na rafiki yako kipenzi. Mkeo anaenda kuolewa na mtu mwingine, hawezi kubaki mjane milele daima. Unamwacha, mali zako zinaenda kutumiwa na watu wengine. Kitanda chako ambacho unalala na mkeo, kitanda kizuri, 6 kwa 6, 7 kwa 7, 10 kwa 10, bonge la kitanda. Kitanda hicho hicho anaenda kulala mkeo na mwanaume mwingine. Mali zako zote ulizohangaika kwa jasho kuzitumia, zote zinaenda kutumiwa na watu wa karibu yako, marafiki zako, watu wengine kabisa ambaye hata hujashiriki nao kutafuta nao hizo mali. Lakini akhera umeenda, haujaenda na mali hata moja, illa al-a'mali, isipokuwa kazi zako na matendo yako tu ya hapa duniani ndio unaenda nayo. Kama haujafanya lolote la kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sijui utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.